So guys, kama vile ambavyo tunajua wote ya kwamba vita hivi dhidi ya Iran vimeweza kuisha rasmi. Sasa swali lililokuwa kuu hapa ambalo tutaka tujadiliane sote kwa pamoja, nawe pia vile vile uweze kuwa mtu mzuri wa kuchangia kwenye sehemu ya maoni pale, tuweze kuweka hoja zetu na kujaribu kujijazia hoja zetu ambazo zipo, ikizingatiwa kwamba nchi ya Marekani kupitia rais wao Donald Trump anaweza kutangaza ushindi na kusema kwamba yeye bila shaka 100% ameweza kushinda hii vita, na vile vile pia nchi ya Iran nayo pia vile vile kupitia kiongozi wao pale yule ambaye ni msemaji wa jeshi la Iran, naye pia vile vile anatoa kauli na kusema kwamba hao pia 100% Iran imeweza kushinda hivi vita. So swali ambalo lipo kati yangu mimi na wewe tuweze kujadiliana hapa kwa pamoja ni je, ni nani ambaye ameshinda hivi vita? Who won the war between Iran na America? Kwa sababu sasa Israel tumemwona kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mfuatiliaji tu peke yake, ni kama alikuwa anamsupport Trump kile kitu ambacho anataka, ama Trump alikuwa anamsupport Muisrael kile kitu ambacho anataka, lakini hapa mwenye alikuwa ako na kauli nzito na ya kusikilizwa sana na kufuatiliwa sana ni kauli ya rais wa Marekani Donald Trump. Na baada ya kwamba ameweza kutoa kauli yake hapo jana usiku na kusema kwamba vita hivi vitasimamishwa kwa takriban siku 14, basi ilionekana wazi kabisa kwamba Muiran hana namna isipokuwa kukubaliana na ile kauli na kusema kwamba pia yeye atafuata, lakini endapo katikati hapa kuna yeyote ambaye atamchokoza kwa njia moja ama ingine ile kivyovyote, basi yeye itabidi aregeshe mapigano. Na kuna mwingine hapa kwenye comment section amekuja na kuniuliza kwamba KG, wewe maoni yako ni gani baada ya kwamba Mwamerika amesema kwamba vita hivi viweze kusitishwa kwa siku 14. Je, unamwamini Mwamerika? Hiyo ni swali zuri na mimi nitalijibu kutokana na kauli ambazo Iran walikuwa wakizitoa kila wakati, ambapo tulikuja tukaona moja ya kauli ambayo Iran walikuja wakaitoa na walikuja wakamquote na kumregeshea Mwamerika na kumwambia kwamba awali tulikuwa tuko na mazungumzo kwenye meza ili mradi tuweze kuzungumza na kuelewana ili kusiwe na vita kati yetu sisi wawili, lakini mazungumzo yalipokuwa kwenye meza tukiendelea kujadiliana, Mwamerika alishurutisha jeshi lake liweze kushambulia nchi ya Iran. Hivyo basi Iran nao pia wakabidi walipize kwa mapigo na vita ndio vikaanza. Na kwa sasa Mwamerika yule yule alianzisha vita wakati kuwa kuna mazungumzo, ndio Mwamerika yule yule pia ambaye amekuja na kusitisha vita kwa muda. Hajasitisha vita full, amesema amesitisha vita kwa muda wa siku takriban siku 14 ambazo ni 2 weeks hizi, ambapo amesema kwamba baada ya hizi wiki 2 kama endapo kutakuwa makubaliano yamekubaliana wote wawili, basi vita hivi vitaisha kabisa, na endapo kama kutakuwa makubaliano hayajakubaliana, watu wataingia kwenye battlefield na vita viweze kuendelea. Sasa tuanze kuangalia ni makubaliano yapi haya ambayo yameonekana kuwa magumu zaidi kwa nchi zote mbili hizi kukubaliana. Tuanze na nchi ya Amerika ambapo makubaliano ambayo alikuwa anayataka yatekelezwe na nchi ya Iran, yale ambayo yalikuwa yanaonekana kuwa magumu zaidi ni ile moja ya kwamba hawataki mu Iran aweze kuwa na vifaa ama na maabara yoyote ya kutengenezea vyombo ama kutengenezea silaha za nuclear. Hicho ndio kitu ambacho Muiran alikataa kata kata wazi na kusema kwamba pia yeye lazima ajitengenezee vitu ambavyo vitamfanya yeye kwa yeye aweze kujihami mwenyewe na kujilinda in future fight ambayo itatokea wakati wote na nchi yoyote. Na kitu kingine ni yule madini ya uranium, ambapo Mwamerika alikuwa anataka madini ya uranium ambayo hayajaharibiwa na yako ndani ya nchi ya Iran ambayo yameweza kuwekezwa na Iran, basi Mwamerika alikuwa anataka kuyachukua ile madini pasi kuyanunua, kuyachukua ayanyakue, kwa sababu amejiona yeye ndo anastahili kuwa na yale isipokuwa ni Iran. Na madini yale tumeweza kusoma na kujua manufaa yake ni moja yake ni kwamba yanasaidia kutengeneza silaha, ambapo Mwamerika hataki kamwe kabisa Muiran aweze kujitengenezea silaha zake ili ziweze kumsaidia yeye mwenyewe wakati wa mapigano yote ambayo yatatokea wakati wowote siku yoyote zinazokuja in future, that is, ambapo Mwamirano pia akakataa na kumwambia hilo halitowezekana. That is it. Second nyingine ya tatu ambayo ilikuwa imeonekana ngumu kwa Mwirani pale ambapo Mwamerika alitamani ama alitaka pia vile vile aweze kuwa mmoja wa watu ambao watahusishwa kuchagua kiongozi mpya ndani ya Iran, na vile vile pia au yahusishwa Na ule uongozi ambao utakuwa uko ndani ya Iran, ambacho ni kitu ambacho Muiran naye pia vile vile akakataa na kusema kwamba hao kama hao watajichagulia kiongozi wao ambao walikuwa wamemchagua tayari, mtoto wa yule ambaye alikuwa ni kiongozi wao tayari, mwenye ameonekana kuwa na misimamo mikali sana zaidi. Na vile vile pia jambo lingine ambalo Mwamerika alikuwa analitaka kwa Iran ni kwamba Muiran naye pia vile vile alikuwa ameambiwa kwamba hapaswi kuwa na vizuizi vyovyote vya kuzuilia mabomu kwenye anga. So hicho ndio kitu ambacho Muirani alicheka na kumwambia kwamba suppose this guy is crazy, yani huyu Donald Trump huenda akawa akili yake haiko vizuri. So vitu ambavyo vinamsaidia yeye kama Muiran aweze kujisaidia kwa vita vyovyote ambavyo vitachupuka wakati wote, ndio vitu ambavyo Mwamerika hataki Muiran aweze kuwa navyo vile vitu. Ambapo Muiran pia vile vile akaja na kumwambia kwamba fine, kama unataka tusitishe hivi vita, basi pia mimi niko na ajenda zangu 10 ambazo nataka nikupe uzifuatilie, na ukizitekeleza basi mimi pia nitasitisha vita na nitasema vita hivi ishe. Ambayo ajenda ya kwanza ambayo Mwamerika pia ajenda zote ambazo Mwamerika ameziona ngumu kwa Muiran kuzitoa, ama baada ya kwamba Muiran ameweza kuzitoa, ajenda moja peke yake ndio Mwamerika amesema ama ameona atajaribu, lakini zingine zote Mwamerika amekataa. Ambapo moja ya ajenda alizokataa ni kwamba uharibifu wote ambao ulifanywa ndani ya Iran baada ya kwamba mashambulizi haya ya hivi vita vilivyoanzishwa mwezi wa tatu kama si wa pili, basi Mwamerika anapaswa alipie gharama zote za uharibifu vyote ambao uliweza kufanyika pale nchini, ambao hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kigumu kwa Amerika. Ambacho cha pili pia vile vile Muiran akamwambia Mwamerika kwamba anapaswa aende kwenye hadhara na atangaze, Mwamerika atangaze hadharani ya kwamba kamwe kabisa milele hatorudia kupigana vita na nchi ya Iran pasipokuwa na sababu yoyote ama kwa sababu hizi ambazo amezitoa hapa. So Muiran anamtaka Mwamerika ajisalimishe na kusema kwamba kusiwahi kuwa na vita dhidi ya Iran kamwe kabisa. Na lingine pia vile vile Muiran ameweza kumwambia Mwamerika ya kwamba asiwezi kuingilia masuala yake ya ndani ya kiserikali yake ndani ya Iran, aachie mwenyewe ajipange vile ambavyo yuko. So unaona ni vitu ambavyo both side vinaonekana kuwa vigumu, lakini kila upande umekuwa na msimamo wake, japo tumeweza kuona nchi ya United States of America pamoja na Israel misimamo yao haiko vile straight, inaenda leo huku, kesho inaenda huku, yani leo akisema hivi, kesho kutwa anageuza hivi. Hana msimamo ule thabiti ambao tunataka uwe, ama hana msimamo thabiti ule ambao nchi ya Iran ako nao, kwa sababu nchi ya Iran baadhi ya misimamo ambayo ama baadhi ya ahadi ngumu ngumu ambazo aliziweka na watu wakadhani kama hatazifanya, moja hapo ni zile ahadi za kwamba atapiga majirani zake ambao hawakuwa wamehusika na hivi vita, lakini yeye aliwaahidi ya kwamba atawachapa endapo watakubali anga zao na ardhi zao ziweze kutumika, zile kambi za kijeshi ambazo ziko pale vile kupiga nchi ya Iran, basi yeye atawalipiza ama atawapiga ile nchi. Na watu wengi hawakuamini kama inaweza tokea, lakini Muiran alitimiza ahadi yake hiyo kwa kuwapiga ndugu zake wa Qatar na Saudi Arabia, UAE, Kuwait. Watu wote walichapwa na Muiran vizuri na wakachapika vizuri kabisa kweli. Na moja ya ahadi nyingine ambayo imeonekana kuwa ngumu zaidi kwa Mwamerika ambayo ni Iran inataka Mwamerika atimize ama atekeleze ni baada ya kwamba Iran amemwambia Mwamerika aweze kutoa kambi zake zote za kijeshi ambazo ziko kwenye Gulf State. Hiyo ni kitu ambayo Mwamerika ameiona ngumu na kuifuatilia mpaka aitimize sio ni ikiwa. Na vile vile pia amemwambia Muiran, amemwambia Mwamerika ya kwamba aweze kutoa ubalozi wake wote wa nchi ya Amerika kwenye state ya Uarabuni, ambapo hapo ndio kwenye vita vikubwa, ama hapo ndio Mwamerika anapona pagumu sana. Ndio pale ambapo akasema kwa sababu uko na vigezo vyako 10 Muiran, Mwamerika mwambia Muiran kwamba uko na vigezo vyako 10 na mimi niko na vigezo vyangu 15. Sote tunataka vigezo hivi viweze kutekelezeka ili mradi kuwe na amani duniani. So kwa sababu ya hivyo basi tuweke kwenye meza vigezo vyetu hivi tuweze kujadiliana kwa pamoja, na tukishaingiliana majadiliano yetu, tukishakubaliana ndani ya siku 14, basi maisha yatarudi sawa sawa na kila kitu kitaenda sawia. Lakini endapo kutakuwa makubaliano hayajaingiliana, basi tutarudi kwenye field battle na tuendelee kupigana mpaka yule atakayeshindwa ndio awe amechukua yani Kile kitu ambacho anataka awe ameshinda na lazima ama atafute zile ajenda zake anazozitaka kwa mwenzake na ulazima, ambapo hapo ndo kumeonekana kuna kizungumkuti. Kuna kizungumkuti kikweli, kwa sababu sahii dunia sasa imeanza kuangalia vita hivi na vita hivi vimeweza kuathiri dunia nzima. Pale mara ya kwanza tulikuwa tukidhani ya kwamba vitaathiri tu maybe hapo hapo Uarabuni ama hiyo nchi tu ya Iran, Iraq, hapo jirani zake Qatar, lakini sasa imekuwa all over the world as we are talking at the moment, imeathiri dunia nzima, na tuombe tu Mwenyezi Mungu aweze kusaidia, Mwenyezi Mungu aweze kuingilia kati, vita hivi viweze kuisha na maisha yaendelee kama kawaida yalivyokuwa yapo kabla vita hivi kuanza. So it is what it is, ladies and gentlemen. KG Chipande, please remember to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.